Wanatokaje? Wanatokaje?
Wanatokaje?
Mtoto mdogo yake Minepi yoyo. Mtoto mdogo yake Minepi yoyo.
Ile michezo wanayoicheza Simba
Yanga tushamaliza,
hamwezi kucheza na sisi yoyo.
Karibu katika kipindi cha Yanga TV. Wiki hii kama ilivyo ada, tunaangaza mambo kadha wa kadha kuhusu timu za soka za Yanga. Kubwa katika juma hili ni tukio la kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo maelfu ya mashabiki na wanachama wa Yanga waliujaza uwanja wa Mkapa kushuhudia kilele hicho. Kilele hicho cha wiki ya mwananchi kilitanguliwa na shughuli mbalimbali za kijamii zilizofanywa kote nchini na mashabiki wa Yanga, pia wanachama, bila kusahau uongozi. Mwenyekiti wa Yanga yeye alizuru kaburi la rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Hayat Abeid Aman Karume, na hapo iliangushwa dua ya kumwombea jemedari huyu mwana mapinduzi. Shughuli za kusaidia watu wenye mahitaji zikafanyika kote nchini, ikiwemo kujitolea damu katika hospitali mbalimbali ili kutumika kwa watu wenye mahitaji maalum. Nam, Jumapili ya juma lililopita ndiyo ilikuwa siku ya kilele cha wiki ya mwananchi kwenye uwanja Mkapa, ambapo burudani mbalimbali zilikuwepo zikiwa zimeongozwa na msanii Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize, ukipenda mwite Konde Boy ama Jeshi. Harmonize alitikisa kwa namna alivyoweza kuingia uwanjani hapo kutumbuiza, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Seven talk that shit. Everybody! Hey! Sometimes what you dream can be receiving. Na uwezi kuvuna usichokipanda. Thanks are forgiven. Geto sikuwa na umeme wala kebo. Hizi moja t-shirt na yebo. Eti leo na miliki lebo. Lebo. Siku zote kisichokuwa kitakufanya uwe ngangali. Hata mwanga huwezi kumjua, so shinao kwa ta hey, asema walo.
We pambana upate salali, ilo sisahau pesa maua, so kikosa hata usijali. One love kwa wanangu wa kita, nyie ndo mnanunua CD. Two love kwa wanafiki wa East, mnafanya niongeze. Three love kwa Master na Liz, mlinifanya hasira. Four, njia ngumu nilizopita mkanipa na jina. Everybody what? Kama una pigo za kirembo, hii hapa sauti ya Konde Boy. Si ndio watoto wa Jangwani, Yanga da Afrika, makombe ya kabatini, hawawezi kufika. Mpira unapigwa chini, goli uhakika, ni dakika 90, tumeshawatundi. Wanaona donge hao wanyonge. Yanga tunaposhinda wanaona donge. Wanaona donge hao wanyonge. Yanga tunaposhinda wanaona donge. Kama we unaipenda Yanga piga makofi. Kama shabiki kweli piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi. Wanaokwenda na waende, watu wachie Yanga yetu. Wanaokwenda na waende, watu wachie Yanga yetu. Wanaokwenda na waende, watu wachie Yanga yetu. Kama unapenda Yanga wevua shati. Kama unapenda Yanga wevua shati. Watoto wa Jangwani, wazee wa GSM, huyo sasa Konde Boy mjeshi huyo hapa. Hey. Yanga kindakindaki wapige wani uwe. Yanga kindakindaki wapige wani uwe. Yanga kindakindaki wapige wani uwe. Kama unapenda Yanga wevua shati. Kama unapenda Yanga tuone kifua. Wezungusha, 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 wezungusha. Uwanja mzima zungusha. Wezungusha, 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 wezungusha. Zungusha, wezungusha, zungusha, wezungusha, zungusha. Twende bila ile kiwezungu, bila ile. Wezungusha, wezungusha. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Kama unapenda Yanga piga makofi. Kama unapenda Yanga piga makofi. Kama unapenda Yanga piga makofi. Woyo, woyo, woyo. Seven, hold up. Wanaokwenda na waende, watu wachie Yanga yetu. Wanaokwenda na waende, watu wachie Yanga yetu. Waambie Yanga sio saizi yao.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Seven, do another one.
Kushoto kulia,
Weka mikono miwili juu kama wewe shabiki wa Yanga.
Weka mikono miwili juu. Wote twende. Wote. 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 Hey, Konde boy for everybody. My music, they shake your body. Hey, cause I do this for my people. I wanna hear you sing. Kitando kinanigadi. Mafasi naongeza idadi. Saluti kwa wanangu wa Keko. Segelea. Oh, wasoipenda kazi wanayo. Hatupigi ngenga mpira tunao. Tunatia chenga wanafuata nyayo. Tunapiga denda wanapiga myayo. Nyie kesheni kwa waganga. Mwenzenu najichanga. Nazisanya faranga. Hey, nikipatana tu. Yanga twende. Wote. Wote. Sijasikia Yanga. Kushoto kulia. Wote.
Kushoto kulia, kushoto kulia, washa tochi ya simu za tuone.
Yanga Samina mina eh eh.
Kushoto kulia,
Seven hola. Samina mina. Seven hola seven. Yanga Samina mina eh eh. Samina mina eh eh. Wanataka shindana na Yanga wakojowe wakalale. Usishangae tatu na vipini mie makonde chale. Waambieni kwa fundisho limegeukia. We fundisho. Waambie fundisho limegeukia. Fundisho. Seven, come another one.
Yeah, yeah.
Wote weka mikono miwili juu.
Yeah, she.
Tuimbe wote sasa. Unasemaje? Sijasikia bado. Yanga wenzenu wanawaloga au na nyinyi mshaoga? Maana mnaga uoga. Leo nimepata, kesho nimekosa. Kazi ya Mola haina makosa. Huyu kampa boda mwingine Verosa. Vuta subira, majungu na fitina nana, maneno mwachie minanana. Wapo walosema Yanga itapotea, tunatiagia Yanga hiyo inapepea. Tupatacho tunalizika, tunasubiri kesho, oh, Gininyo atafika. Nenda waambie kwamba sisi, mnasemaje? Sijasikia bado. Yanga wenzenu wanakuchukia, tena wamepanga kuwabania. Isitoshe wao ni matajiri, Yanga tunatumia akili. He, inawauma, yani inawauma, tulivyojaa inawauma, inawauma. You do me anything I like, my baby. You the best in my medulla. In the morning, paka night, my baby. You be teaching the way you shake, baby, you are wasting. I go give you all my baby, you the best. Jakaya, you the best. I no go lie, let me show you got me falling. You got me falling in love. Oh. Whoa, unolikiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka anali chumbani kwenye shuka nina mzunguka wehuka nime laki makonde laki chaga.
Tukio kubwa kabisa lilikuwa ni utambulisho wa wachezaji wa Yanga watakaotumika msimu ujao katika ligi kuu ya Tanzania bara na pia michuano mingine ikiwemo kombe la shirikisho la Azam Sports.
Tunaye igizo jipya kabisa, Tuisila Kisinda.
Bandeko, Bandeko, we mutu na ngai, mutu na ngai, Julien Makasi.
Mukoko Tonombe. Kalo Kamo Kalinyo. Kalinyo. Huyo ndio Kalinyo kutoka kule Angola, fundi kabisa. Juma Mahadhi anarudi kikosini msimu huu baada ya majeruhi ya muda mrefu. Juma Mahadhi kutoka Tenerife ya Uhispania, Farid Musa. Toka Uhispania mpaka kwa mwananchi. Sisi hatutanii. Farid Musa, karibu kwa wananchi. Ndio. Tunaye pia Waziri Junior. Waziri Junior, fundi mwingine wa mpira huyu. Tunaye pia Zawadi Mauya. Mauya, igizo jipya, Zawadi Mauya. Michael Sarpong. Adam Kiondo. Bakari Mwamnyeto. Lazima nyumba iwe na ukuta. Huu ndio ukuta wa Yanga.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Faisal Salum weka pasi sasa, TK Master Tuisila! Huyu ni mtaalamu, anakwenda anazunguka tu pale kwenye corner flag, wanakata mayenu pale, wanalimwaga uno. Usajili mpya unalipa, usajili wa viwango. TK Master, fundi huyu ambaye anawanyanyua wananchi uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Iliwekwa pasi moja tamu, Faisal, pass sweet sweet, akaupokea, akamtazama golikipa, akaambia hapa utakufa tu, hapa na kuchinja tu. Fundi wa kandanda Tuisila Kisinda, wao usema Kisindinyo. Tuta Mchimbi sasa, Michael Sarpong Asalala GM Goal Machine Michael Sarpong, hiki kitu alichokipiga kinamnyanyua Ghalib Said Mohamed GSM, akina Rostam Azizi nao wanapata raha. Unajua kuna kupiga kichwa, lakini amegonga kichwa, amegonga bomu bomu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ditram amempa mwili. What a header! Hiki kichwa thamani.
Yake ni shilingi ngapi? Milioni 200, unaweza ukasema hivyo. Duma Ditram amepiga kichwa, golikipa amedive. Roho yake ni muhimu pale. Unawezaje kudaka kichwa cha goal machine? Wangekata uno uno ilo kutoka kwa Sarpong, raia wa Ghana, nyota mpya kutoka kwa Rayon Sports ya Rwanda. Usajili mpya unaendelea kulipa.
I love you Yanga.
Na sasa tuangazie mchezo wa kwanza wa ligi kuu wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons ambao utachezwa Jumapili hii kwenye uwanja Mkapa. Chini ya kocha mpya Zlatko na msaidizi wake Juma Mwambusi, kikosi cha Yanga tayari kipo katika maandalizi kabambe kuelekea mchezo huo wa Jumapili. Mchezo huo wa Jumapili unaweza kutoa mwanga wa kile ambacho Yanga itakifanya msimu huu kuhakikisha inatoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu baada ya kushika nafasi ya pili msimu uliopita. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli hapa anazungumzia maandalizi kuelekea mchezo huo dhidi ya Prisons.
Tunaelekea kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons siku ya Jumapili. Wananchi, kama kawaida yetu, tuanze ligi kwa vibe. Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, mwananchi mwenzetu Jakaya Mrisho Kikwete amesema tutie nia sasa ya kuchukua ubingwa, na naamini nia tuliitia siku ile pale pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tunakwenda kuanza ligi. Kwa kutia nia maana yake tunakwenda miguu yote minne tukiwa tunaiweka pale. Twende kwa wingi, tuanze kuishangilia timu kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho bila kukata tamaa, bila kujalisha tunapata matokeo ya namna gani. Na tunapoanza kwa vibe kubwa ndivyo ambavyo tunaweza kumaliza ligi kwa vibe kubwa zaidi na hatimaye tukawa mabingwa. Na tusijitambe tu kwamba tunataka kuwa mabingwa kama wenzetu wanavyojitamba. Sisi tunakwenda kujitamba kwa sababu tunakwenda kufanya kwa vitendo. Hicho ndio kitakachotusaidia. Kwa hiyo Jumapili mapema kabisa tujae uwanjani pale, tuwape tafu vijana wetu. Naamini kile ambacho mwalimu amewapa katika siku mbili hizi kitakuwa bora zaidi na tutakwenda kuona pale dhidi ya Tanzania Prisons. Tunawaheshimu sana Tanzania Prisons, ni timu nzuri, lakini kwa mwaka huu tunasema kila timu itakayokutana nayo watatusamehe kwa sababu tuna jambo letu mwisho wa msimu la kuinua makwapa juu namna hii.
Na sasa tutazame mashabiki na wanachama wa Yanga kote nchini ambao wanatamba kuwa timu yao itafanya vizuri katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Prisons. Hawa ni mashabiki kutoka mkoani Iringa.
Kwa jina naitwa Fighter Yanga Jalia ya Iringa mjini. Kwa usajili wa mwaka huu Yanga kama Yanga wamefanya usajili mzuri sana. Tena usajili wa kutosha. Kuna watu zaidi mwaka huu, yani mwaka huu kuna watu kweli. Ukiangalia kuanzia nyuma mpaka mbele, wachezaji, kuna wachezaji kweli, sio wachezaji wale wa kusema kwamba wale wachezaji wa kutupatupa. Kuna wachezaji kweli mwaka huu. Ukiangalia kuanzia pale nyuma, kuanzia namba 3, namba 2, Kilaka pale, Kilaka kwanza kama wako kama watatu hivi wanasaidiana. Kwa hiyo mwaka huu tunataka tuchezeshe kwanza nyuma wa Tanzania, mbele ni watu wa mbele mbele kama wale wazungu wazungu wale.
Kama timu ya Tunisia ya mwaka juzi, sawa, kwamba mbele kule tunaweka wageni tupu. Kuna Mkongo, kuna Mgana, huku nyuma kuanzia golikipa hadi namba 5, namba 6 wote tunaweka Watanzania. Lamine Moro anakaa kwanza benchi. Ni Mgana peke yake anakaa benchi, lakini pale Feitoto pale mbele anakaa pembeni, tunamweka Niyonzima. Kwamba mwaka huu kama Prison ya mechi ya Jumapili, kwa kweli tutatoka hapa Jumamosi usiku kama kawaida yetu, wana Yanga mkoa wa Iringa. Tunatoka hapa Jumamosi, tunafika kule Jumapili, tunaangalia game, tunarudi zetu.
Mchezo wetu wa Prison waje wawe wamejipanga, kwa sababu kwanza kwa sisi tuliofanya sisi wana Yanga tunahitaji tupate matokeo sana sana sana, kutokana na wachezaji tulionao wako bora sana. Kwa hiyo wanapokuja waje kwa tahadhari, wasije kama wategemee timu ndio ile ile mwaka uliopita, msimu uliopita ile timu tulikuwa nayo, lakini ilikuwa Timu ya kawaida, ila sasa tuna timu bora.
Prison ameshakufa. Yaani yule ni mwanajeshi, ni yule ni askari magereza, anatambua kabisa anaenda vitani, lakini vita vile ameshavishindwa. Kwa hiyo tayari anashajua anaenda kuumia pale. Kwa sababu gani? Yaani sasa hivi pale tuna vikosi ambavyo vimekamilika. Ukiangalia pale kuna mkaguzi wa hesabu za serikali anaitwa Lamine Moro, mkaguzi wa hesabu za serikali, CAG yule. Umeona Lamine Moro hapiti mtu pale. Ukija katikati pale kuna mtoto mdogo lakini mambo makubwa Faisal Toto yule. Achana naye kabisa. Yaani acha kabisa, utakutana na lawama tu. Ukija mbele pale kama unavyomuona Kisinda yule. Yaani yule balaa. Umeona? Yaani TK Master yule balaa kabisa. Anaua mtu yani. Yule keshapewa kibali cha kuua. Umeona? Kwa hiyo wale ni maafande, wanajua kabisa wanaenda kufanya, wanakuja kupambana na Yanga, lakini wanakutana na TK Master, ni muuaji naye yule. Ni mshika bunduki ambaye ni hatari, ambaye amepewa kibali kutoka AS Vita huko. Kuja Tanzania kuja kufanya maangamizi mazito. Na sisi sasa hivi kwa kweli tuna furaha zote. Yaani tuna amani, umeona? Na sisi tupo tayari kuelekea Dar es Salaam tena Jumamosi kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi yetu.
Jijini Dar es Salaam, mashabiki na wanachama wa Yanga hawakuwa nyuma kuelekea mchezo huo.
Sasa tunachokisema ni hivi, ile ni trailer. Picha kamili inakuja kuanzia kwenye mechi ya Jumapili. Wananchi wote tujazane kama vile vile ili tukamburuze yule mtu, kwa sababu safari tunataka tumfukuze mwizi kimya kimya bila taabu yani.
Na mtoto tumemtoa mbali, anaitwa Carlos Fernando Carlinho. Wamchukue na huyo. Maana zetu kuleta wao wanaiba. Biashara hivi tukutane sokoni.
Jumapili tuna jambo letu, tuna testi mitambo. Tuna testi mitambo kwa ajili ya tarehe 18 ili tuweze kuweka mambo yawe vizuri. Mambo yawe vizuri zaidi yani.
Yani roho yangu kwa tu usajili wa mwaka huu. Hai, mbona wamelala wenyewe?
Prison lazima wakae. Timu yetu kwa sasa hivi iko vizuri sana. Timu iko vizuri, usajili umefanyika mkubwa. Yaani kwa ufupi tujitokeze kwa wingi wa Jumapili kuisupport timu yetu kama tulivyofanya kwenye tamasha letu. Tamasha la kihistoria, timu ya kihistoria, mabingwa wa kihistoria.
Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.